Bwana we, karibu tena katika Theone Official channel ambayo inakuletea update mbalimbali ambazo zinahusu michezo, burudani na mziki kwa ujumla. Leo nimekuletea ngoma tano ambazo zinazungumzia pombe. Yaani katika hizo ngoma ujumbe mkuu ni pombe bana. Sasa watu wengi wamesema kwamba ngoma ya Harmonize na Ibraah ndio ngoma ambayo imepiga na chini ngoma zote ambazo zimezungumzia pombe. Ila sitaki tuongee sana, nataka wewe pia uweke hashtag au comment katika hii video. Ni ngoma gani ambayo unahisi imeua sana katika ngoma hizi ambazo zote zimezungumzia pombe? Ngoma ya kwanza ni ngoma ya Madee ambayo imetoka mwaka mmoja nyuma, ngoma ambayo iliitwa Pombe. Ngoma yenyewe ni hii. Ngoma hiyo unaipa asilimia ngapi kati ya ngoma ambazo zinazungumzia pombe? Mkali wetu akiwa ni Madee. Pia kuna ngoma ambayo ameimba msanii kutokea pale Kenya anaitwa Ayan. Pia ngoma hiyo aliita Pombe. Humo ndani aliua sana na ngoma ikahiti sana nje ya Kenya na ndani ya Kenya. Ngoma yenyewe ni hii hapa. Unaipa asilimia ngapi ngoma hiyo? Na kuomba udrop comment yako chini. Bado hatujamaliza, tuna ngoma zetu tatu ambazo zimebakia. Ngoma nyingine ni ngoma ambayo Mac Voice, msanii wa Rayvanny ambaye pia alimshirikisha Rayvanny, waliweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Pombe, ngoma ambayo ilihiti sana ndani na nje ya Tanzania. Ngoma yenyewe ni hii hapa.
Nataka pombe, nataka kulewa, nataka.
Ngoma hiyo unaipa asilimia ngapi? Drop comment yako chini. Tunaendelea bado ngoma zetu mbili ambazo zote zimezungumzia pombe. Ngoma ambayo imetoka wiki tatu ambazo zimepita ni ngoma ya Marioo inaitwa Bia Tamu. Ndo mle mle. Ngoma hii imekuwa kubwa sana kwa sababu director alikuwa director Kenny, na ngoma ambayo inafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Marioo akiwa na chupa lake Bia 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 Tamu.
Acheni tu nilibata zama za kale nshainyeka sana, acheni tu mimi enjoy.
Ngoma hii unadhani ni ngoma ambayo itakuwa kubwa kati ya ngoma zote ambazo zimetoka zinazungumzia pombe? Yaani ngoma ya Madee, ngoma ya Ayan na ngoma ambayo amefanya Mac Voice na Rayvanny. Unaipa asilimia ngapi? Drop comment yako chini. Ngoma ya mwisho ambayo imetoka ni ngoma ya Ibraah alomshirikisha Harmonize inaitwa Addiction, yani uraibu wa pombe. Addiction, yani uraibu wa pombe, ngoma ambayo ina masaa 11 toka itoke, na ngoma ambayo imezidi kufanya poa sana ikiwa trending namba 15 hadi sasa hivi. Wewe ikiwa mfuatiliaji wa ngoma zote ambazo zimezungumzia pombe, hii unaipa asilimia ngapi? Wadau wa muziki wanasema kwamba ngoma ya Ibraah na Harmonize imechukua namba 1. Sitaki niongee sana, nataka ngoma ambayo imeongoza kwa comment nyingi ndiyo ngoma ambayo tutaipa namba 1 kati ya ngoma ambazo zimetoka zinazungumzia pombe. Ikiwa wewe ni shabiki mdau wa muziki, unazipa asilimia ngapi? Au ngoma ipi itakuwa ni ngoma ambayo imeshika namba 1? Drop comment yako chini. Kufanya hivyo utatupa nafasi ya sisi kuipa nafasi ya kwanza ngoma ambayo imefanya poa sana ambayo inazungumzia pombe. Ikiwa wewe ni shabiki au mdau wa muziki, tunakuomba ufanye hivyo. Drop comment yako chini, ulike na usubscribe. Ulikuwa na mimi Theone Official, asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official kwa habari za michezo, burudani na muziki kwa ujumla. Usipitwe, hii ni yetu sote. Kwa matangazo DM me ili tuendelee kwa pamoja kila siku. Asante kwa kunisikiliza. Thank you. Kwanza basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza.